Kakamatwa leo safi. Unajiachia kwenu.
Toka hapa. Anko vipi? Yes. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Salama guys.
Karibuni.
Mbona magodoro sebuleni tena umekojoa nini?
Ndaremu bwana, kuwa na adabu basi.
Sasa kagodoro sebuleni.
Ah! Mfatana fatana huyu bwana, kuna watu hapa tukwambie kitu.
Uko peke yako? Kuna kitu nataka tuzungumze.
Ha?
Na naongea na wewe, sinaongea na unko. Uko peke yako au kuna watu ndani?
Ana.
Hebu acheni na hayo maswali ya pekee. Nendeni kwenye point. Nini hasa nia na lengo lenu?
Yaani bwana, sisi tumekuja hapa kuna swali limetuleta la expensive. Ili sisi ili kukosoa wewe hujawahi ulimi una mfupa huo.
Sensitive, so expensive.
Wewe ulimi wako una mfupa.
Sasa mfumo unaingia nini na kutokujua?
Kuna kitu tulikuwa tunaomba tusaidie, ila tulikuwa tunatamani mtu yoyote asisikie.
Sasa hamtaki mtu yote asikie, alafu na mimi mnaniambia ili iweje?
Tusiongee kwa vitendo.
Tusiongee kwa maneno.
Chede. Umesikia? Sita. Ngapi hizi? Hizi bana tukiweka hela wenyewe. Tunazila.
Unasikia mjomba? Yaani bwana sisi tulikuwa tunataka tukaweke hela kwenye kibubu ile unataka
Tulishawahi kuweka kwenye kibubu tukakivunja.
tunavunja. Kwa hiyo tukasema tutafute mtu ambaye kidogo ni mtu mzima, ambaye hana mambo mengi, ambaye tukimpa pesa tutunzie. Labda tukajiwekea limit kwamba tunazitaka baada ya miezi 6. Anaweza akatutunzia.
Ametuambia, je, unao huo uzoefu wa kuwekea watu hela?
Zikae miezi 6.
Utuweke wazi.
Okay. Mimi nimewasikia na nimewaelewa. Lakini nachotaka kupata uthibitisho kutoka kwenu ni kuhusu kwamba mnasema hela mkinipa mimi hamtaki kuifuata hata iwe na tatizo lolote nilimewakuta.
Yaani unaona sisi hata tukipata shida yoyote usitupe.
Unasikia mjomba? Hata itokee tumekufa afu tunataka hela zetu.
Akija Ndaro ni kwanza mpaka tuje wawili na ipite miezi 6 ndio tupe hizi hela.
Kataa! Akija mmoja mwingine hayupo, usimpe hela. Sio, unanielewa? Na kama miezi 6 haijafika, hata kama tumekuja usije ukatupa hela. Hata kama tumekufa tunakuja hapa tunakwambia tunaomba zile hela.
Leta nimkabidhi.
Kataa! Na mkabidhi mimi mwenyewe kwa mimi sina mikono.
Leta nimkabidhi.
Shika mko.
Labda tatizo gani kama mtalipata ndo naweza kurudishia hii hela?
Mjomba, mjomba.
Sasa sisi hata tupate shida gani usitupe. Ndaro kakwambia hata tuje tumekufa usitupe kama ni chini ya miezi 6, sawa?
Yaani wewe zitunze, kaa nazo mjomba. Sio, unanielewa? Usije ukampa mtu hela mjomba. Eti mimi nimetoka labda Steve amekuja ukampa na kufunga. Oa hiyo hela kanengeneke sasa, uzitumie ovyo. Kati tumekwambia uzitunze. Nengeneka. Oa wanaume tumezitolea jasho hizo hela. Oa jasho limemwagika bwana.
Jamani, mbona mimi siongei? Sawa.
Mimi labda ningeomba niwaulize swali kwa mara ya mwisho. Ni kitu gani kinaweza kutokea ambacho kitaweza kutengua kauli zenu hizo hadi ikafikia hatua mimi nikawarudishia hii hela yenu?
Hakuna.
Hivyo mbona kichwa kizito hivyo?
Yaani hapo kati sisi tushamaliza. Asije Ndaro wala nisije mimi wala tusije wawili kama miezi 6 haijafika.
Jamaa. Mbona kichwa kizito hicho? Si umeambiwa hata tuje tumekufa hapa usitupe hizo hela. Mbona unauliza nini? Wewe tunza hizo hela mpaka miezi 6 ifike. Na lazima tuje watu wawili, asije mmoja ukampa.
Au una nia gani?
Tamaa, yani tutagombana, sitaki tamaa kwenye hela za wanaume.
Twende bana, unafoka. Wewe mtu umekuja kumuomba unafoka. Irudishie wewe, unaweza kuhifadhi hela wewe.
Mimi sifoki, mimi namuelekea toka bwana usi, mimi siongei na wewe.
Nitoke hapa ni mbona penda kusema toka hapa ni kwenu.
Siongei na Oh, unalia sasa hivi.
Ni kwenu hapa.
Takuwasha mijeki.
Haya baba ndani bada. Acha.
Takupelekea mikono Steve. Wa mjomba, tunza hizo hela. Naomba, nakuomba tafadhali, narudia tena. Wanaume tumemwaga jasho hizo hela. Ushanielewa? Tumemwagika jasho, tumetoa hizo hela, tumezitunza. Sisi wajinga. Sasa nengeneka kahonge.
Hebu njoo. Mmeniletea hela mniseme au mnataka niwasaidie?
Ah, sasa ninakusema nakwambia.
Sasa mbona maneno maneno kaskinde?
Hela hiyo ni hela. Ndugu wamegombana, watu wameachana kisa hela.
Sasa wewe nengeneka. Mimi nimemaliza.
Heshima kitu cha bure.
Toka hapo, ungekuwa na heshima usingekuwa na twende nawe nani.
Ndio naye kusema sema vitu na mbona sema Ndaro mimi sio ngoma.
Wewe mbona ukaagi upande wangu? Mbona ukaagi upande wangu? Wewe mbona ukaagi upande wangu?
Mimi sio ngoma. Oh, jambo unamuona huyu? Unamuona hivi Ndaro wewe unachotafuta nini?
Twende basi, unataka sasa tupigane.
Unapiga mtu afu muoga.
Unataka tupigane sasa mimi nakuogopa wewe Steve.
Mkate wewe.
Nitakupelekea mikono.
Nacho.
Twende basi. Oa, anko. Narudia hii ya mara mwisho, hiyo hela. Wanaume tumepambana. Sawa, tumewekeza hapo. Hiyo hela.
Sinawajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Sinawajua wajamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajiona mjanja sana.
Ah, anaitwa Husna Chocolate.
Mambo.
Shwari kama kawa.
Ah, sawa, niambie.
Unyama.
Unyama, mwanangu tunawamisi.
Ah, we mjinga, mmetususa siku hizi we na mwenzako ule lavu, yani matuona kama cha nini sijui.
Hamna, hata tujasusa. Yaani hapa wenyewe tunatamani kuja mchawi nauli tu.
Mko wapi?
Tuko nyumbani hapa wenyewe, alafu ndo kafika hapa na mshawishi hapa tuje. Tutumia tu nauli tunakuja.
Mnakuja nyumbani?
Eh.
Yaani tukiwatumia nauli, nauli shilingi ngapi?
Kama 20,000 tunatosha.
20,000.
Eh.
Mnakuja serious?
Tunakuja kweli. Tupo tu hapa, tunataka vya kufanya.
Mimi naongea na Steve basi tuwatumie 20,000 sasa hivi mje au?
Ah, chapo, fanya chapo hapa ndo tunajiandaa hapa. Tuna wiki ingia tunatoka.
Ah, poa, ngoja tunawatumia nauli sasa hivi dakika 0.
Haya.
Ah, poa.
Haya bwana.
Steve, acha ujinga wasi.
Kapita hapa hapa.
Nani?
Analitania.
Ndakuzibua kwenye hiyo mbomo.
Oh, Steve na
Peni chakula huyo. Mtoto analia sauti ya tatu njaa hiyo.
Karibuni.
Mwambie si mwambie wewe.
Vipi?
Ongea sasa.
Wewe una mdomo wasi. Unasikia mjomba? Samani. Hivi tulikupa shilingi ngapi zile hela?
120,000. Mnataka kusemaje kwani?
Ah, kina 20. Sikia. Hebu tupe 20,000 alafu baki na laki. Kuna kitu tulisahau. Kumbe tumekupa hela zote bila kubaki na akiba. Alafu kuna changamoto imetokea hivi. Tusaidie 20,000 tu, wewe baki na ile laki. Yaani hiyo laki hata tuje na shida gani? Usitupe, hata tuje na shida gani? Usitupe. Tusaidie tu 20,000 hapa, kuna vitu tunaenda ku clear hapo dakika 0 tu.
Mko sawa kweli kichwani? Yaani hata siku haijapinduka, msharudi tena. Tena mnarudi kwa tatizo lile lile ambalo mmetoka kulitia kikomo mle ndani.
Alafu Ndaro mbona kama unambembeleza vipi wewe? Era unambembeleza era yako yetu. Mpaka mnambembeleza sasa. Eh?
Ngoja, ongea naye vizuri sina nini.
Ah, niongee naye vizuri na akili wewe.
Ngoja.
Hebu tupe ile hela yetu yote. Na tunakwambia 20,000, alafu kama vile tunakubembe hela yako yetu.
Ngoja Steve usimpanikie kwanza.
Hatutaki tena kutuwekea watu wamesema we ni mwizi. Tukwambie tu kweli, lete hela yetu.
Ngoja kwanza. Unaona unasikia mjomba?
Unajua matatizo tuliyopata? Au mpaka tukutajie kama mtu kafa ndio utaelewa.
Ngoja kwanza Steve, usimfokee hivyo. Mjomba unasikia? Mbona hii pikipiki ilikuwa mbovu, baada ya kukupa tu hela zetu unaanza kuifufua. Hela ya ufufuo imetoka wapi?
Ndo
Hela ya ufufuo.
hela mafuta naweka dumu hela yetu. Iko tuonyeshe basi kama unayo.
Yaani changamoto ya mtu ukimpa mtu akushikie hela, akianza kufanya vitu vya anasa, unajua tuna hela zako.
Hebu tunaomba basi bwana hela yetu.
Ah no, sio zote bwana, chanko ni mwaminifu. Tusaidie 20,000.
Atupe shilingi ngapi eh?
20 tu.
Alafu 20,000 bana Steve, mbona anakuwa na kigogo?
20 tu 30.
Mimi nitakaa upande wa mjomba.
Ah, tumekusamehe. Tupe 30,000 tuondoke. Hiyo nyingine kaa nayo vizuri lakini.
Nitakaa upande wa mjomba.
Lete basi.
Leta acha masiala.
Hebu acheni mambo yenu utani utani hayo bwana.
Bwana tumekusamehe, tupe 30,000, achana na hela yote.
20,000.
Yaani nyinyi mko serious kabisa.
Wewe ndio hako hautujui.
Acha ujinga wasi nawe na hebu leta hela.
Kati ya vitu ambavyo mimi huwa vinanikera ni kuwa na kazi alafu mtu kuja kunifanyia mambo ya kipuuzi. Hivi nyinyi mna akili gani? Yaani toka mlipotoka huko kote mlifikiria hili jambo au mmekuja kukurupuka tu?
Utaitoa kinguvu. Utaitoa kinguvu. Unamfahamu Amadi Kijicho?
Afa anzani masiala.
Tutaenda kumleta Amadi Kijicho hapa, wewe utaitoa kwa nguvu. Utalipa faini. Hela ya nauli ya bodaboda utampa wewe.
Ah, mamombe tu kwa sababu tusaidie 20,000 afu ubaki na hiyo nyingine.
Kwani mnakuwa mwelekeleweki? Hebu tokeni bwana.
Kwani
Unatuamini kutaja miezi ndo unatuamini, unaona kama vile ni kweli. Tumetaja miezi wewe.
Ah, ngoja ngoja.
Miezi haibadiliki.
Ngoja Steve. Kwani tunachukua yote? Sisi tumekwambia tunachukua kidogo tu. Sisi tulisema miezi 6 kama tukitaka yote, tukitaka hela yote usitupe.
Bwana, ngoja utakuja uongee vizuri na Hamadi Kijicho, ngoja tukamlete.
Hebu sikilizeni naambia.
Sisi unatuona kama bibi yako, unatujibu unavyotaka. Ngoja tukamlete kiboko yako.
Sikilizeni kabla mjaondoka. Maana msitaki kujifanya nyinyi kama wajanja sana. Maana yaani kama mnataka kunitega, yani sielewi yani akili zenu mnavyoruka. Fateni ambacho mmekiongea wenyewe.
Bro, leta hela. Na hesabu hadi 3. Bro, hela.
1
Bro, hela.
2.
Bro, hela.
Tatu.
Tukamchukua Amadi. Alafu nishaanza kustuka kuna kitu hakiko sawa. Baada ya kupewa hela utushikie ndio umeanza ukarabati. Unakarabatia nini kama sio hela zetu hivi? Wema. Shwari. Wenyewe. Wenyewe.
Ndaro, oh.
Amadi kijiji. Ah, atakuwepo leo.
Leo yupo. Rudisha shauri yako.
Hebu tuone.
Iache Ndaro. Iache. Yaani umjui vizuri. Acha Ndaro wewe, Ndaro unamtafuta bara wewe.
Ianike vizuri.
Vile vile boko.
Ai. He?
Ngadu, habari za leo?
Oya vipi?
Safi, tumesikia mjomba Amadi Kijicho yupo huku.
Ah, Amadi katoka toka asubuhi hapa yupo. Ameenda Mkulanga.
Mwanangu yake si hapa.
Hiyo imefuliwa tu imeanikwa.
Ila na wewe Ngadu bana, ndio ingia chooni na panga. Au ndio maana alisa ukata gogo.
Kila tunapofika naona unajizima data Ndaro.
Ah, sikia. Mimi naona tuende na Ngadu tu. Ngadu mwenyewe anafahamu mbona.
Ngadu.
Njoo nikupange. Twende.
Kuna dili moja likitiki fresh. Twende kuna sehemu. Twende tusaidie kitu Ngadu.
Tuka. Hivi Amadi alilala hapa kwani? Ah, tumemchelewa kidogo.
Simnawajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Simnawajua wajamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajona mjanja sana, mwingine anajona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili kutoana. Oh, simnawajua Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro, so wageni jijini Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro,
Ndaro! Ndaro! Haya bwana.
Steve, acha ujinga wasi.
Kapita hapa hapa.
Nani?
Analitania.
Ndakuzibua kwenye hiyo mpomo.
oh, Steve na Ndaro.
Oya we babu. Njoo mara moja mwanangu.
Samani, mbona hakuna hata salamu eh?
Haina shida, unafahamu wale madogo wale?
Wale ndio nawajua.
Nani zako wale?
Wale ni wajomba zangu. Yaani mimi na mama yao ni toka nitoke, wajomba kabisa.
Au si wajomba wale? Umewadhulumu shilingi ngapi wale?
Lakini mimi sijawaibia wale. Sawa. Hebu samani kidogo. Ningeomba uniambie nini hasa dhumuni kabisa lilokuleta wewe hapa?
Wewe wale hawana akili au sio? Wale hawajielewi wale maana yake. Mpaka mimi umenitoa huko umenileta hapa, wale hawajielewi ila wewe ndo unajielewa, si ndo maana yake? Nisikilize basi mwanangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu. Mimi huwaga sionekanagi ovyo hata siku moja hata mara moja. Leo madogo ameniita, nimekuja kwako mwanangu kidege upepo, alafu nafika hapo nakuja nirushia, au sio? Sikiliza sasa, nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie wewe kipala, tena unisikilize vizuri. Mimi ndo Ngadu akili sifuri sura mama mfalme mama Sela, na hakuna mtu yoyote ambaye mimi asiyenielewa wala asiyenijua. Kwa wale madogo wanaga pesa yao wage.
Wasikia Ngadu?
Huyo kakamatwa leo.
Ngoja kwanza, ngoja.
Kakamatwa leo safi.
Wasikia Ngadu? Akikubali kutoa hela usimpige. Akikubali kutoa hela usimpige, mwache tu, usije akakufia na magonjwa huyo. Asije akakufia. Yaani hapo UTI. Ngoja kwanza tutalipo hela. Usimpige atakufia, atoe hela tu.
Aya, wewe umewaibia wala hujawaibia?
Samani kwa mara nyingine kama nilivyokuambia kama mkubwa. Kama nilivyokuambia wale ni wajomba zangu. Sawa. Na leo asubuhi walikuja na wakaniambia kwamba wana shida. Shida yao ni kwamba wana kiasi cha pesa hawawezi kujiwekea. Wakaniomba mimi kama mjomba niwahifadhie ile hela. Mimi nikauliza mara mbili mbili, mna uhakika nyie hela yenu mnataka niwahifadhie mimi? Wakaniambia tunaomba mjomba tuhifadhie kwa sababu sisi wenyewe hatuna uwezo wa kuhifadhi hiyo hela. Nikamwambia sawa, nyie mnataka mimi niwahifadhie hii hela. Je, mnataka niwahifadhie vipi? Wakaniambia wewe kaa nayo kwa muda wa miezi 6, hata litokee tatizo gani, usikubali kabisa kuturudishia.
Oya. Anachozungumza huyu kweli huyu?
Hata kama
Wewe muulize hela yetu alichukua hajachukua?
Wewe nyinyi huyu mlimpa hela mjampa hela?
hata kama sawa, hela tulimwambia azishike yeye. Ila sio azikatalie, tulimwambia shika ila sio azikatalie. Lakini si ni hela zetu.
Muulize hela yetu anayo au hana?
Lakini si ni hela zetu.
Nyinyi mimi mliniambiaje kule?
Hata kama.
Hata
Ah, kwa nyinyi mmeamua mimi kunirushia au sio? Haina noma basi njooni tuzungumze vizuri hapa wote wanne.
tuje tufanye nini?
Nimesema njooni hapa.
Ndio tuje tu, kuna nini? Afu wewe umeshakuwa upande wa mwingine. Yaani tumekuleta sisi umehamia upande wa mwingine. Ngadu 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 baba.
Bwana wewe ueleweki Ngadu.
Hasa tuje tufanye nini?
Nimesema njooni hapa.
Mimi ndaro mimi siwezi bwana jao.
Oya wewe Steve, unanikimbia si ndio? Unanikimbia?
Wewe Steve. Sasa unakimbia Ngadu amekukosea nini? Ngadu amekuambia na shida na wewe nini? Ngadu amekuja kwa ajili ya kutusaidia sisi, ana msaada kwa ajili yetu sisi, unakimbia nini sasa? Hapo ndio unapokuja kumkosea Ngadu, na Ngadu hapendi watu wa hivyo. Mbona mimi naenda na anifanyi chochote? Mimi sijakimbia, nimekuja Ngadu. Mimi sijakimbia. Aliyekimbia ni Steve. Mimi nipo.
Haya Ndaro, mliongea nini nyinyi kule?
Eh?
Naongea na wewe kule tuliongea nini?
Ndio maana nimekuja Ngadu mimi. Steve kakimbia kwa sababu anajua amekukosea. Mimi niko upande wa mjomba. Unasikia anko? Hiyo hela tuliyokupa, huu ni mwezi wa ngapi?
Ndaro, yani naongea mimi na wewe unaongea, si ndio? Si ndio?
Ngoja Ngadu, mimi namuelekeza mjomba.
Usiniambie ngoja Ndaro. Wewe.
Mimi si ndio maana sijakimbia, mimi si ndio maana nimekuja. Steve si amekimbia eti mjomba, mimi nimekimbia.
Anko, sikiliza nikwambie kitu.
Sikia hiyo hela tuliyokupa mjomba.
Oya Ndaro kausha, nisikilize basi anko, au sio?
Nakusikia baba.
Mimi huyu nitajua cha kumalizana naye kitu gani.
Ngoja. Kwa kosa langu ni kukusikiliza Ngadu.
Wewe
Kosa langu ni kukusikiliza nikaja au? Hebu ngoja, sasa mimi nataka mjomba,
mjomba, mimi huyu nitajua cha kumalizana naye kama mimi naenda kumalizana naye nini.
Sasa kumaliza nini? Tumalize Asa Ngadu mjomba, nakuomba tunza hiyo hela. Tunza hiyo hela mjomba. Baada ya kuachiwa huru nitaitaka. Najua nitatoka, ili nao litapita, nitaitaka hiyo hela. Tunza hiyo hela mjomba, nikiachiwa huru nitaitaka.
Allah. Allah. Allah.